Tujue.
Na mbona amekuita babe?
Bro.
Ah, mi hadi sijui la
Sina kwambia mbona amekuita babe?
mi sijui hadi. As in udem ako isa yangu, mi siko isa yake. Mi hadi nilikuwa nataka
Hello, mambo vipi? Ni Lamonike hapa maze. Mimi kila siku nasemaga mia tukiniza street maze. Leo niko kitaa fulani ambapo nimepata washikaji fulani wawili ambao ni Wanyamwezi kabisa na wanapendana, sijui wanapendana kinyama kabisa. So inafaa niwaulize maswali mawili matatu alafu nisikie wanasemaje. Mambo vipi mamilo?
Asalama.
Waitwa nani mamilo?
Naitwa Janet.
Janet. Bro vipi?
Poa poa.
Waitwa nani?
Mosei.
Maze, samahani kidogo kwa kusimamisha giza. Mlikuwa mnaenda kununua mboga ama mlikuwa mnaenda wapi bro?
Ah, sikuwa tunaenda hivyo vile kawaida, tunaenda tunasindikishana kiasi.
Oh, pole lakini mazee nashukuru sana sababu mmenipa muda wenu sababu na giza la najua naelewa. So niwaulize nyinyi mmesema ni wapenzi?
Yeah,
Na mmedate for how long?
like 2 years hivi.
Mazee 3 years yote.
Eh,
Hivi ni kweli mamilo ama huyu mpenzi wako anadanganya?
Ah, ni ukweli.
So 2 years. Na ni changamoto gani ambazo umepitia kwenye mahusiano yenu maybe?
Okay, kenye nimepitia kwa mahusiano yetu, either tu yani hayuko straightforward, unaona, anapenda kunicheza huku na huku na huku.
So in short wewe anakucheza kwa walai.
Ananicheza sana huyu.
So ni kama unamvumilia ama?
Namvumilia tu.
Hivi ni kweli bro?
ah, mi sioni hivyo bana. Mi nakuwa nimempenda, nimempa time yangu yote. Sioni hapo.
Naona kabisa hadi unamsindikiza mazee, unajua ni kitu kizuri. Na wewe ni changamoto gani umepitia bro?
Ah, mi changamoto siwezi sema niko nayo sana. Juu anakuwa amenionyesha love yote nataka.
Wow, mazee mapenzi yenu ni real vibaya, kinyama kabisa. So nikuulize, unampatia percentage ngapi from maybe for example in a range of 0 to 100 unampatia percentage ngapi hivi?
Mi nampatia 85 kwa sababu nimemtambua, labda yeye ndo aseme percent atanipatia hapo.
So in short 85 una feel like umemtambua vibaya sana.
Ah, vibaya sana.
Mbona si 100 bro?
Sisi unajua 100 huwezi expect dem akuwe ati ako sawa hivyo kabisa, lazima akuwe na errors mahali, lakini sidhani kaa ako nayo mingi.
Unajua? Oh, fiti mazee. Na wewe unampatia percentage ngapi maybe 0 to 100?
Nampatia 90.
Wow, unamwamini kabisa kinyama kabisa.
Si sana kidogo, hiyo 10 nimbaki nayo kwa roho.
Ni vizuri pia unajua. Na we ni mwaminifu maybe.
Mimi ni mwaminifu kwangu kibinafsi lakini si kwake.
So una feel like yeye si mtu ambaye mwaminifu.
Mwanaume ni ule ule.
What if nasema bro, hebu we ni mwaminifu ama
Yeah, mi ni mwaminifu mi ni mwaminifu. Yeah.
We ni mwaminifu sio?
Yeah.
Sasa niulize. Na sasa unajua kuna vitu ambavyo huwa tunafanya kwa hii street mazee kila siku tukitaka kujua kama uko loyal, kuna vitu ambavyo huwa tunafanyaga. So because tumesema wewe ni mwaminifu na nimesikia akisema yeye pia ni mwaminifu, inafaa tuangalie kwenye simu zenyu, alafu tuone kama kuna mtu ambaye anakuchati kama mpenzi, alafu kwenye side yake pia tuone kama kuna mtu anamchati kama mpenzi.
Yeah. Yeah. Sawa, haina shida, iko poa.
So uko sawa na hilo bro?
Yeah.
Okay, what I mean yani mnabadilishana simu, nampa yako na yeye anakupa yake.
So, sawa, ndio nimetoa simu ndio hii.
Uko sawa na hilo? So uko tayari na hilo?
Ah, niko tayari mimi.
Na mazee mko tayari faster faster mazee, ama ni vile ya muda sasa mtaki kupoteza muda?
Ah, ni sawa, tunajua lazima uonyeshe you are first juu tunaaminiana, lazima tutoe simu haraka eh.
Ah, fiti bro. So okay, badilishana faster faster tufanye hii shughuli ambayo huwa tunafanyaga daily. Na uko na kasimu kadogo, mbona mama?
Sawa.
Haina shida, kwanza hiyo ndo mzuri, iko na mambo mengi.
Ah, noma sana. So sasa ladies first kama kawaida, so itabidi ucheki yake, si ndio?
Ni sawa.
Fiti bro. Sasa naangalia angalia kwenye fungua tu pole pole. Toka nani? Toka kidogo tafadhali. Sasa nataka uangalie hapo kwenye fungua hapo kwenye sababu haina nini mambo mengi, unaenda kwenye calls unaangalia huyu ni nani. Hii namba 0791 inamaliza 78. Hii namba ni nani maana hujaisave ama unajua?
Ah, mi sijui. Hii ni ya nani?
Hiyo ni rafiki yangu anaitwa Sylvia.
Anaishi wapi?
Anaishi pale.
Sawa.
So unamjua huyo?
Wewe unamjua.
Oh. Na huyo Suzy, oh, Suzy ni dem, so hata ina.
Suzy, Suzy ni dem. Eh.
Mama hivi. Na kuna madem peke yake bro. Hapo naona kama ana maboy.
Na sinaona Eugene hapa.
Yuji. Lakini si ni kwenye calls muulize yule jina nani ama unamjua?
Oh, Eugene nani?
Ayuji ni ule mtu uniletea maji kwa nyumba.
Ushamkumbuka?
Eh, mbona simkumbuki?
Au utamkumbuka jukuu wangu, mimi ndo uko kwa nyumba.
Ah, sawa basi.
Okay, sawa, because hapo na feel like kama hakuna vitu mingi sana kwenda chini, itabidi tuende kwenye messages tuangalie.
Yeah. Sawa.
Hebu rudi nyuma hapo.
Nimerudi.
Hapo kwenye messages sasa, hebu angalia, scroll kwenda chini pole pole tu.
Eh. Eh, eh.
Safaricom, M-Pesa nini?
Eh. Eh.
Tokyo Times, si Safaricom ni mingi, please call hapo.
Eh.
Hiyo ni dem though ama Grace, ama haina haja ya kumuulizia Grace ni nani.
Eh. Ah, Grace lazima. Yeah.
Hapo na feel like hakuna kitu, si ndio Safaricom?
Eh.
Safaricom ndio mingi.
Eh. Na J Mike.
Mike huyo ni best yangu, huniuzia nyama.
Eh?
Nyama, hebu ndio maana nakwambia unakuja saa ngapi?
Eh. Eh, ndio maana niambia nakuja saa ngapi?
Hmm?
Yeah.
Hivi ni kweli bro?
Ah, namjua Mike. Mike namjua ni best yangu hadi.
Oh, so hapo haina issue.
Hapo ina issue.
Eh, mazi huyu demu wako ako clean ama ni vile ako na kasimu kadogo man?
Labda juu ingekuwa na WhatsApp ningejua mingi juu, lakini ina shida.
Haina issue sio?
Namwaminia bado.
Haina noma bro. Sasa itabidi tuangalie kwenye simu yako fast angalau tusave muda, unajua ni usiku usiku magizani kabisa, unaelewa?
Yeah. Yeah.
Ama kesho.
Mm?
Ama kesho.
Mm? Hapana, tunabidi tuangalie sahi sahi. Hebu sasa angalia sasa. Wewe ndo unaangalia, unajua pattern yake.
Si ndio inaangalia sijui pattern yake. Si umeona ameficha, huyu si mwanaume mwaminifu.
Tayari ushaanza kumuita mwanamke.
Nishaanza kumuita mwanaume si mwaminifu juu ashaeka password sijui.
Ah, si password nimekaa tu leo.
Okay, haina shida huku nionyesha.
Leo tu.
Hebu mpatie angalia yake.
Ile acha nikuwekee.
Simple. Kumbe ni simple lakini anasema haijui.
Abi hadi ndio unaweza ona, si ati nilikuwa nimekufichia.
Okay, nimeona.
Ni simple. Hebu sasa nataka tuanzie kwenye calls.
Eh.
Unaona tunateremka tu pole pole lakini sababu ya muda tunafastika kidogo, si ndio mami leo? Hapo sasa kwenye calls kidogo hivi ndio nione, unajua sasa kuna giza.
Uoni, wewe ni short sighted.
Mami leo mbona unakuwa kama unaleta speed sana. Haya, sasa kwenye calls kidogo tunaangalia hapa. Ehe, huyo ni John, bro, James, na maboy peke yake, Grace. Ehe. Hapo na feel like hakuna kitu ama una feel like hakuna kitu hapo.
Ah, hakuna kitu.
Sasa rudi kwenye messages zenyewe kwa inbox hapa. Unajua sipendi kufanya kazi mami leo, unajua inafaa ufanye hii kazi peke yako.
Oh, nifanye hivi tu, nikitap tap tu.
Ukiangalia lakini usio una tap tap tu. Sawa. Sasa angalia hapo ni nani huyo? Pole pole tu. Pia ni Safaricom, Airtel Money, M-Pesa. Hebu Airtel Money, M-Pesa. Ehe, huyo pia ni nani huyo? Jemason ni boy.
Jamason hiyo namjua.
Unamjua? Ehe. Huyo Shailene.
Shailene simjui. Maybe anielezee Shailene ni nani.
Hebu unaona vitu ambazo anachati mwanzo ndo tujue.
Na mbona amekuita babe?
Bro,
Ah. Mi hadi sijui la.
Sina kwambia mbona amekuita babe?
Ah, mi sijui hadi. As in, huyu dem ako isa yangu, mi siko isa yake. Mi hadi nilikuwa nataka kumwambia leo nimchatishe, nimwambie mi siko isa yake.
Na mbona hukuniambia?
Si ndio tumepatana saa hii? Hiyo
mbona unamuita babe bro?
base. Ah, mi hadi sijui man hivyo.
Si umeona ulimi yako ni ya uongo, ndio maana unaniplay kwa nini?
Ah, mi sikuplay.
We!
Eh, hapana.
Hebu muulize. Hebu muulize mbona anamuita babe. Hebu tuangalie zingine kwenda chini.
Mbona unamuita babe?
Hebu tuangalie zingine kwenda chini sasa. Babe. Babe nini?
Aya, nimepata Bianca. Bianca ni nani?
Ah, Bianca ni kazini yangu.
Hebu ngoja kidogo tuone vile ana
Kazini yako, mbona mimi simjui?
Ni kazini yangu.
Bianca anamwambia
Mbona amesema mpatane mahali na mimi sijui?
Si unajua lazima tupatane na cousins. Ni family issues za kwenda kuendeleza.
lakini issue sasa anakuambia mkutane alafu unamuita love ama ni vile ile love ya kuzo.
Si unajua mapenzi lazima ispread hadi kwa familia. Hujui hiyo love labda ilikuwa ya nini?
Hata siku hizi makazini wanaoana. Mbona wewe ni muongo?
Ah, mi si mwongo. Nakwambia hii, huu ni kazini yangu, acha wasiwasi.
Ni sawa, nimekusamea tu kwa hilo, lakini next time ni sawa.
Ni kazini yangu, acha wasiwasi bebe.
Because kama umemsamea na feel like ni vizuri sana sababu umemsamea, so itabidi tu no, lakini usitage, unajua kila mtu eti ni kuzo alafu unamuita babe babe, I let issue bro, unaelewa? So what you'll do sasa, inafaa tuende kwenye WhatsApp. Si kuna WhatsApp?
Yeah, niko na WhatsApp.
Unajua WhatsApp ndo mambo mengi yanapatikana.
Mambo mingi.
Sasa hebu sasa tuingie hapo WhatsApp, unajua hapo ndo mambo mengi yanapatikana faster faster, unaelewa? Hebu angalia hapo WhatsApp pole pole tu. Ehe.
What? It was lovely.
Oh no, as in yo, kwa nini useme hivyo kwanza?
'Cause nimeona inakaa kama curious sana kwangu.
So unajua ube wangu, huu rafiki.
So ushaanza kumuita babe bro.
Si umeona sasa wewe ni mjinga sana. Mbona muita babe?
Mbona unamuita bro babe bro? Ama ni babe wako alafu unakuwa kama
Yeah. Sijui hata niseme nini, lakini si be wangu.
Ni nani?
Huyu ni rafiki yangu.
Nitakusamea tu kwa hilo, lakini next time watch out your mouth and watch out your WhatsApp.
Sawa.
So una feel like unamsamehe.
Ninamsamea juu makosa ni yale yale tu.
So it was lovely alikuwa anamaanishaje bro?
As in jana tulikuwa tumetoka. Kwa tumetoka tumeenda kujibamba. So ame express hiyo feeling yake kwa kusema it was lovely but nothing happened, nothing serious.
So what if tukiangalia kwa hebu unajua usiwe kama hebu tuangalie kwenda chini hapo. Hebu it was lovely nini?
Okay, it was lovely lakini walienda ku have fun.
Oh, I can see.
Kwa bar?
No, it wasn't.
So ni kwa bar, sio?
Yeah.
So unakunywa pombe, bro?
Ah, no, mi si mtu wa kunywa.
Ah, kama akunywi ni kuonja anaonja.
So anakuja pombe.
Ai, be, unajua hadi mi sifanyangi hizo vitu.
Anyway, maze.
Mushinda na wewe sana. Be uje.
Saa ngapi una time yangu demo umetoka we si wangu, ukiingia kwa nyumba ndo wangu.
Ai, be.
Sawa.
Be si
E, hawa mabe zako nakutanangana huko huko, mimi hapana. Mimi ni kwa nyumba tu.
be hapana. Nakuwa nimekutambua tu wewe.
Haina shida. Wanaume ni wale wale.
But unajua kitu ambacho nimependea nyinyi sana walai, unajua nimekuja kupata wewe ni mtu ambaye majua sana because you may feel like kwenye duniani kuna makosa na ume feel like ni vizuri umsamehe, alafu mapenzi inaendelea. Unajua kitu ambacho kama hicho kinanifanya ni furahi zaidi. Na tafadhali unajua vile umemsamehe ije ikawa umemsamehe kutoka rohoni mwako. Unanielewa? So alafu bro, usije ukafanya mpenzi wako akakereka sana, unaelewa?
Sawa.
Bro, nimefurahi sana sababu bado mnaendelea hivyo, mtaenda hivyo, sijui mnaenda sehemu gani. Sikuwa nataka niwachukulie muda mwingi sana. Mazee nashukuru kwa muda wenu. Alafu please msikosane. Acha nipige tu nifunge hii chapter alafu nikuje mnipatie namba zenyu, alafu tufanye shughuli. Hebu songa kidogo hivi alafu mnasonga nyote hivi kwenda huko.
Nisonge wapi nyuma?
Msiende lakini nitawachukua namba zenyu. Mazee unajua leo nimekuwa kita fulani giza mbaya sana. Lakini wewe mazee, hao watu ambao ni watu ambao wako very, si watu ambao wana makosa mengi sana pia, lakini pia ni huyu jamaa ni kama anamcheza mpenzi wake though, lakini unajua singesema sana though, lakini pia ni vizuri because mpenzi wake ameamua kumsamehe mazee. Na nyuma ya kamera ni mtu mbadi, mtu mnyama kabisa, ni Johncena Silver akiwa anashirikiana na Levyne TV. Please mazee, enda kwenye channel zao alafu fanya kusubscribe. Na mazee kuna mshikaji fulani ambaye anaitwa Sheila Angela from Nairobi University. Big shout out to her mazee. Ni mtu fulani ambaye ni number one fan mazee. Unajua ni vizuri pia kushout out your fans. Pulo! Pulo!